Basi asante tena, asante tena ya Baba wa Kivita na historia ya dunia na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Tupo tunasimamia ule msemo wa Waswahili wa kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo. Manyang'au kule nchini Ukraine wao wameamua kumalizana na wanaendelea kumalizana, lakini vita ni kati ya wanajeshi na wanajeshi. Vita sio kati ya wanajeshi na raia. Unapoona wanajeshi, wapiganaji ambao wamejidhatiti kwamba wao ni wanajeshi, wanaua raia wasiokuwa na hatia, moja kwa moja fahamu kwamba hao sio wanajeshi, hao ni wauaji. Unapoona wanajeshi wanaojidhatiti kwamba wao ni wanajeshi wanaua raia ambao hawana silaha, ambao hawana hatia, ambao hawahusiki moja kwa moja, fahamu ya kwamba hao sio wanajeshi, hao ni wauaji, hao ni matapeli, hao hawana la maana lolote lile. Sasa sikiliza nilivyokuambia mwanzo, sikiliza nilivyokuambia mwanzo ya kwamba wanachokipigania wa Palestina wa Hamasi hawapiganii ardhi, hawapiganii ukombozi wa Palestina. Wana maslahi yao. Na katika vita siku zote kuna malengo mengi. Nimekuwa nikiwakumbusha mara kwa mara kuanzia vita vya nchini Ukraine, kwa nikiwakumbusha mara kwa mara kwamba kuna malengo zaidi ya matano ya vita. Lengo la kwanza ni kuhakikisha dunia isitawalike. Shikilia hiyo, uishikilie hiyo na uifahamu vizuri. Lengo la kwanza ni kuhakikisha dunia isitawalike. Lengo la pili la vita ni kupunguza idadi ya watu duniani. Wako watu wako nyuma, hiyo ndio ajenda yao. Lengo la pili ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo la tatu ni kubadilisha mfumo wa mwenendo katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, mfumo wa kisiasa, mfumo wa kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Ndio lengo kubwa. Kama unavyoona Hamas wale wanasimamia misingi, lengo la Hamas kubwa ni kuanzisha dola la Kiislamu. Wale wanapigania ardhi ambayo wao wanaitafuta, wanaipigania ile ardhi ambayo ni sehemu, wanasema ni sehemu takatifu. Wale ni wanadini, wale wanaendeshwa katika misingi ya Kiislamu, wanapigana kwa wameshika Qur'ani mkononi, wanapigana huku wanatamka takbir. Yani wanapigana kabisa kabisa wakiwa wameshika Qur'ani mkononi. Hao ni watu wa Hamas, wanaipigania dini yao, wanapigania imani yao. Hicho ndio kikubwa zaidi, hawapiganii ukombozi, hawapiganii ukombozi. Na kibaya zaidi, cha ajabu zaidi, Qur'ani yenyewe imewaruhusu Waislamu hata kufa wakiwa wanatetea haki. Imewaruhusu Waislamu hata kuua wakiwa wanatetea haki. Na kibaya zaidi, hata Jewish wenyewe, Waisraeli wenyewe ama Wayahudi wenyewe wakitumia Tanakh ama Mikra ama Tanakh imewaruhusu Wayahudi kuua. Imewaruhusu kuua pale ambapo wanapolinda maslahi yao. Imewaruhusu kuua mtu yoyote ambaye ataenda kinyume, sana sana mtu ambaye sio Myahudi, huyo kwao sio dhambi kuua, ukifuatilia katika kitabu cha Jewish Talmud. Kwa kinachoendelea, ndio maana ndugu yangu anikumbusha kila saa ndugu yangu Malioja ya kwamba Hamas tukio alilofanya limeushangaza ulimwengu. Ni tukio kubwa ambalo limeipa ni funzo kwa matapeli, ni funzo kwa manyang'au, ni funzo kwa wauni wote. Tukio ambalo Hamas wamelifanya ni tukio ambalo limeushangaza ulimwengu katika historia. Malioja ananiambia kwamba Hamas walitumia dakika 20 mpaka 30. Dakika 20 mpaka 30 Hamas walikuwa tayari wamekwisha ua watu 500. Watu 500. Na wengine juu kutekwa. Ndani ya masaa kadhaa, masaa mawili, matatu, matano, 10, tayari watu kama 1000 hivi walikuwa washakufa tayari. Hao ni Hamas. Walikuwa ndani ya dakika 20 walikuwa wameshavurumusha makombora 5000. Makombora 5000. Hao ni Hamas. Sasa kwa vitendo ambavyo Hamas wamevifanya, wanalinda haki yao, wanalinda nchi yao. Lakini kulinda nchi kwa kumwaga damu za watu, awe ni Mpalestina awe ni Muisraeli, kujilinda kwa kumwaga damu za watu, huko sio kujilinda, huko sio kutafuta haki. Kama unatafuta haki kwa kuua watu, huko sio kutafuta haki. Huko ndiko ambako unajenga visasi vya milele na milele. Na watu wa Hamas na Waislamu kwa ujumla, Mashariki ya Kati, wadau wote wa Palestina, wale watapigana milele na milele. Haijalishi kwamba wanakufa wangapi, haijalishi, watapigana milele na milele. Pakistan wameandika barua kwa mataifa yote ya Kiislamu wasimame kidete, wajiandae. Pakistan. Vivyo hivyo Jordan, vivyo hivyo Syria, vivyo hivyo Lebanon, vivyo hivyo Iran, vivyo hivyo Iraq. Hawa watu wote kwa ujumla wao wanajiandaa vibaya mno kwa lolote lile kutokea, wamejipanga vibaya mno. Bwana mmoja aliniambia vita vya tatu vinakuja. Vita vya tatu ndio vinakuja. Nikamwambia hapana, kwani mwaka jana nikamwambia hapana, sio kwamba vita vya tatu vinakuja, vita vya tatu vimekwisha anza. Vimekwisha anza vita vya tatu. Vimekwisha anza. Na vita vyovyote vile ambavyo vinahusiana sana mambo ya kiimani imani ni hatari sana. Vita vyovyote vile ambavyo vina uhusiano mkubwa wa mambo ya kiimani imani, mambo ya kidini dini ni hatari sana. Vita vya kiimani huwa vinamwaga damu ya watu wengi sana. Vita vya kidini huwa vinaondoka na watu wengi sana ndani ya muda mfupi. Sasa kipigo kinaendelea, ambayo ni kipigo cha mbwa. Jerusalem wanasema ni sehemu takatifu kwa Wayahudi, ni sehemu takatifu kwa Palestina, ni sehemu takatifu kwa Kristo. Wanasema Jerusalem ni mji wa Mungu, the city of David is the city of God. Ndivyo wanavyosema wao wenyewe. Ni kimbembe, nkolo mpembe, yani ndama jali mwenda, yani ndama jali umwenda, kimbembe nkolo mbembe, nikimaanisha kwamba hali ni tetele. Sasa baada ya operation ya The Night of the Broken Mirror, operation wanaoifanya Wayahudi wale, Wayahudi wa michongo michongo, na hivi ni vita vya visasi ambavyo vina historia pana. Biblia inasema ya kwake, historia inasema ya kwake, wanazengo wanasema ya kwao, lakini watu pale hawapiganii ukombozi wa Palestina. Kwa sasa hivi ninavyoongea, naamini mimi ninachokuambia, vita ambavyo vinaendelea pale Mashariki ya Kati, Israel na Palestina, sio vita tena vya kuikomboa Palestina, ni vita ambavyo vinapiganiwa mambo ya dini. Udini ndio umejaa pale, udini yani imani kali, misimamo mikali. Maandamano Uingereza, maandamano ya kufa mtu Uingereza, maandamano Ufaransa, Marekani anadhibitiwa, Ufaransa anadhibitiwa, Uingereza bado maandamano kufa mtu. Watu wanaitakia heri Palestina, wanaitakia heri Palestina, lakini Palestina anayepigana pale ni Hamas. Hamas wana itikadi kali, Hamas wanapigania dini, Hamas wanapigania maslahi yao wao binafsi. Hamas hawapiganii serikali ya Palestina hata siku moja, hata siku moja. Sasa operation ya The Night of the Broken Mirror, The Night of the Broken Mirror, operation hiyo ni moja ya operation ambayo aliifanya jamaa mmoja aliyekuwa rafiki kindakindaki wa Adolf Alois Hitler, anaitwa Joseph Goebbels, aliyejiunga na chama cha Nazi Mwaka 1924 akaja kuwa the minister of propaganda nchini Ujerumani. Kipindi hicho Wajerumani wanawasaka Wayahudi. Kuna operation moja iliitwa Operation of the Night of the Broken Mirror. Operation hii ndio iliyosababisha Albert Einstein akakimbia Ujerumani na kukimbilia Marekani ili kuokoa maisha yake. The Night of the Broken Mirror iliondoka na Wayahudi wengi sana, Wayahudi wengi sana. Sasa huko nchini Israel, operation ambayo imefanya IDF, operation kubwa ambayo imefanyika ndani ya siku moja, wamefanikiwa kuua Hamas 60. Ndani ya siku moja wamefanikiwa kuua Hamas 60. Sawa, wamefanikiwa kuwakomboa Waisraeli 250. Wamefanikiwa kuua viongozi wa Hamas wakubwa wa ngazi za juu kabisa wawili. Viongozi hawa wote ndio waliopanga mipango ya kusababisha maafa na maumivu makubwa katika serikali ya Israeli, kitu ambacho kimeacha dunia mdomo wazi. Na kwa vitendo hivyo na kwa hatua hiyo ambayo imeifanya Hamas, tunafahamu wanapigania haki yao ni sawa, lakini unapoanza kuua watu wasiokuwa na hatia, tayari wewe unapoteza ile haki unayoipigania, isipokuwa unageuka kuwa sasa mtu tofauti na utaadhibiwa tofauti. Ndicho ambacho wanakifanya Wayahudi, kuwaadhibu, kwa sababu Wayahudi pia ni wenyewe pia ni wauaji vile vile. Sasa jeshi la Israeli limesema limeua viongozi wawili wa Hamas ambao walikuwa nyuma ya shambulio la mauaji ya mpakani mwa Israel. Sasa viongozi wawili wakubwa wa ngazi za juu wa Hamas wameuawa. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia siku zote, vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Na kama ambavyo nilivyowaambia juzi ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Sasa Meradi Abu Meradi ambaye alikuwa kiongozi wa mfumo wa mambo ya anga, Meradi Abu Meradi, kiongozi wa Hamas wa ngazi za juu wa mfumo wa mambo ya anga, hatuko naye tena. Hamas na Hamas Ali Kadi, Ali Kadi pia ni mmoja wa viongozi wa juu kabisa, kamanda huyu wa kikosi maalum ambacho kilipanga mauaji mazito hapo Israeli, naye bwana hatupo naye tena. Wote hawa wameuawa kinyama. Wote hawa wameuawa kinyama. Operation Kabambe ya kuwasaka wa watu wote bado inaendelea. Hapo Gaza hali ni mbaya, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna huduma yoyote ile, ni kimbembe ngulumbembe, ni maumivu tu. Tunawaonea huruma ndugu zetu. Watu wanaruhusiwa kupambania haki yao, naruhusiwa kupambania haki yenu kwa njia zingine, lakini kuua watu ili kuonyesha kwamba wewe una usongo, una uchungu zaidi. Kuua watu wasiokuwa na hatia unatengeneza chuki zaidi na bifu la kudumu. Sasa watu wasiokuwa na hatia wanauawa kwa sababu ya Hamas. Wanauawa kwa sababu ya Hamas. Hamas ni kikundi cha kigaidi, ni kikundi ambacho kinatambuliwa kama kundi la kigaidi na Umoja wa Kimataifa. Hamas kilikuwa ni chama cha kisiasa miaka ya nyuma. Sasa hivi Hamas ni kikundi ambacho kinaongoza Gaza, ni kikundi ambacho kimeamua kutumia mbinu mbadala, mbinu za mauaji ili kutimiza malengo yao. Lakini je, inawezekana? Lakini je, watafanikiwa kukamilisha malengo yao kwa kuua watu wasiokuwa na hatia? Yangu mimi ni macho, ya Mungu ni mengi, mengine ni mengineyo, ya kuku yake ni manyoya. Adamu kama Adamu, wanasema Adamu ni udongo mwekundu. Wote hawa wanapigania mambo ya kiimani, lakini mambo ya kiimani kwenye vita ni vitu viwili tofauti. Imani bila matendo ni sawa na uchawi. Acha wamalizane, kwa sababu wameshindwa kukubaliana katika ya kwao.